Somo letu la leo ni jinsi ya kushinda roho ya kudumaa. Jinsi ya kushinda roho ya kudumaa. Nataka nikufundishe namna ambavyo utashinda kudumaa. Kudumaa ni roho. Kudumaa ni roho ambayo inaweza ikakuweka mahali pamoja kwa wakati mrefu. Kudumaa ni roho ambayo inaweza ikakufanya usipige hatua. Maisha ni safari. Maisha ni safari ambayo kila wakati tunatazamia kuwa na hatua mpya katika maisha. Kila wakati tunatazamia kwamba twende viwango vingine. Haiwezekani katika maisha ambayo ni safari, kila siku uko pale pale. Mimi kama mchungaji, ungenikuta niko pale pale kuwa mwinjilisti, sio mchungaji tena, ningekuwa nimepoteza. Maisha ladha yake utoke hatua uende hatua. Mfano, ulikuwa umepanga kesho uwe na nyumba yako. Ulikuwa mtoto yuko chekechea, kesho yuko primary, na kesho yake yuko sekondari, na kesho yake afike chuo. Hayo ndio maisha. Maisha ni hatua. Kukaa katika hali moja kwa muda mrefu kunasababisha kudumaa. Kukaa katika hali moja kwa muda mrefu kunasababisha kudumaa, na hii ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni roho. Mungu anataka wewe utoke utukufu hadi utukufu. Methali 4:18. Hataki ukae hivyo, sio mpango wa Mungu wewe ukae katika hali moja, kila siku uko pale pale, kila siku ni yule yule, kila siku hali ni ile ile. Sio mpango wa Mungu wewe ukae katika hali ile ile. Methali 4 mstari wa 18 inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa mchana mkamilifu. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, inazidi kung'aa. Maandiko yanaendelea kueleza, anasema tunatoka utukufu hadi utukufu. Mungu hajapanga ukae kwenye kiwango kile kile. Wewe ni yule yule wa mwaka jana, wewe ni yule yule. Hauwezi kupokea habari njema ukiwa kwenye kiwango kile kile. Mungu ni Mungu wa viwango vipya. Mungu ni Mungu wa hatua mpya. Hawezi kukubakiza hali ile ile miaka nenda miaka rudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana mpango wewe uongezeke. Mungu ana mpango uende. Kuanza ukiwa katika hali duni sio kosa, lakini kuendelea katika hali duni ni kosa. Kuanza katika hali ndogo sio kosa. Kuanza katika upangaji, kuanza na mtaji mdogo sio kosa, lakini kuendelea miaka hii yote huko kwenye mtaji ule ule ni kosa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 10, inasema ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Siku ya mambo madogo. Mwanzo mdogo sio kwamba niko kwenye somo hili ili kuudharau mwanzo wako mdogo. Sio nimekuja kufundisha somo hili kwa sababu nimefika mchungaji, nimejiona nimefika. Hapana, sijafika bado. Nimekuja kufundisha sio kwamba nadharau mwanzo mdogo, sio kwamba nadharau mtu aliyeanza chini. Hapana. Lengo la somo hili ni kukuonyesha Mungu adharau mwanzo wako mdogo, lakini Mungu anategemea kwamba mwanzo wako mdogo utaongezeka. Sio kila siku uwe pale pale. Ili Ayubu alilijua, ndio maana alifanikiwa. Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu alijua kwamba mwanzo ukiwa mdogo, kesho yake unatakiwa uwe mkubwa, sio ushuke chini. Katika kitabu kile cha Ayubu 8 mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyu Mwenyezi, ukiwa usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kukufanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Mstari wa 7, angalia hii point. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Mwanzo unaruhusiwa kuanza kidogo, lakini hauruhusiwi kuendelea kidogo kila siku. Wewe ni yule yule wa mwaka jana, mwisho wako unatakiwa uongezeke. Kwa nini ni yule yule mwenye mtaji ule ule? Kwa nini ni yule yule ambaye haupigi hatua? Mwaka jana ulikuwa vile, mwaka juzi uko vile vile, mwaka kesho kutwa. Tunataka hata kama una mtoto wako, Bwana Yesu asifiwe sana, Leo amekuwa amesoma, kesho yake apate kazi, kesho yake usikie binti yako anaolewa. Sio kila siku yuko pale pale. Hata mama ule mahali, baba ule mahali. Hiyo ndio hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kukaa hali ile ile. Mwaka jana simulizi ni matatizo yale yale. Mwaka juzi simulizi ni matatizo yale yale. Nilikuwa napambana na hali ile ile. Hali ile ile haitakiwi kudumu. Maandiko yanasema hivi, jaribu haliji kukaa. Haleluya. Jaribu ni la muda. Kwa nini mambo yako yamekuwa ni ya muda mrefu? Hiyo ni hali ya kudumaa. Kama una jaribu ambalo unapitia kwa muda mrefu, kuna kudumaa katika hiyo hali unayopitia. Narudia tena, kama kuna kitu ambacho kimekaa kwako muda mrefu, kuna hali ya kudumaa kwenye hiyo hali. Manake hujaitafutia suluhisho, imefika sehemu imedumaa. Ni kama mtoto. Kuna watoto mwingine unamkuta amedumaa, hawezi kukua kwa sababu ya lishe. Inafika sehemu labda hujamtafutia ufumbuzi wa kumtafutia vyakula, kadumaa. Hata miti inaweza ikadumaa, haijapata mbolea ya kutosha, ikakadumaa, kakao kadogo pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.